Wakiukimbia mkutano wa mbunge, hawamkwamishi mbunge, wanawakwamisha wananchi walioamini. Nimalizie Wanakakoma kabla sijamkaribisha mheshimiwa mbunge. Wazee wangu, pamoja na kuongozwa na vyama, tunaongozwa pia na tabia za watu. Mkiona kiongozi hataki kushirikiana na kipenzi chenu, kama wanarubuniwa na mpita njia, sasa watatafuta mpita njia mahala alipo, maana yule mpita njia hawaongozi nie, mnaongozwa na mwenyekiti wa kijiji cha hapa.
Nikiwa Dodoma naendelea na shughuli mlizoniagiza, nilisikia kuna kijana mmoja alikuja hapa. Alipokuja, kwa sababu sijui aina ya makuzi yake na malezi yake, akasema ambayo yeye alijaliwa, na naomba wana CCM mnisikilize, mimi mbunge wenu najua kwa nini niko hapa. Yale anayolifanya Peter Ambrose Lijualikali sio maelekezo ya rais aliyemteua. Na kesho na kesho kutwa ninasema rais hajamtuma kuja kufanya upuuzi wilaya ya Nkasi, alimtuma kuja kusimamia haki za Watanzania walioko Nkasi, kusimamia pesa ambazo serikali inatoa, aje angalie kwa kumwakilisha rais kwenye wilaya. Rais hakumtuma kuja kuchafua watu kwenye wilaya yetu. Wakakubaliana. Kwa hiyo itabidi mbunge apewe ekari 50 na DC apewe ekari ngapi? 50. Mimi sipo na majukumu yangu. Baada ya hapo yule bwana alikuwa anang'ang'aniza hataki ekari 50, akasema watenge ekari zingine kwa ajili ya viongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uchukue maiki hapa kwa kuwa upo mwenyekiti wa kamati. Shika maiki ili tuende vizuri.
Kakoma safi!
Kwa hiyo naomba utajibu ninachokuuliza.
Mbunge moto moto.
Sasa wewe unaomba utueleze, kwa sababu hizi habari zilikwenda limechafuka, lakini mimi nasema yani mtu kama Lijualikali hawezi kunichafua mimi. Najua ana mikakati mingi ya kunichafua, lakini Mungu atamlipa hapa hapa duniani, sio mbinguni. Hapa hapa. Si ndio jamani? Hapa hapa. Tunaomba utueleze kwa kifupi ilikuwaje mpaka kufikia hatua ya kunigawa mimi ardhi na yeye. Kwa kifupi sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Leonard Daniel Kipanta. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na pia ni mwenyekiti wa kamati ya ardhi hapa Kakoma. Nataka mnielewe na muelewe kabisa utofauti wa aliyepora ardhi kati ya mbunge na mkuu wa wilaya. Mtapata majibu wenyewe. Tangu dunia kuumbwa wamepita wabunge wengi sana. Hakuna mbunge aliyefanya jitihada mpaka tukaongezewa eneo ekari 2219. Sisi ni watu wenye busara. Sisi wengine tumekuwa viongozi wa dini. Tuliona shukrani tutoe nini kwa mheshimiwa mbunge wetu. Kamati ya ardhi, serikali ya kijiji kwa ujumla walilizia wampe mbunge ekari 50. Lakini tuliona haitoshi, ni busara tu ilitumika. Tukaona baadaye tutaleta ugomvi. Tukaamua tumpe DC ekari 50. DC aliamua kutumia mabavu. Alisema mimi sitaki ekari 50. Mimi mtanipa eneo ekari 320. Aliondoa tume yake kutoka kule, sio kamati. Tuliondoka, mimi mguu wangu. Tukaenda tukaanza kupima. Kati ya watu walioamua kukataa, mojawapo ni mimi. Mimi niliuliza mbona tunaendaenda tu? Hapa tumefikia ekari ngapi? Yule mtaalamu alisema hapa tulipofikia ndio tumefikia ekari 182. Nikapiga mahesabu. 182 zinazohitajika ni 320. Tukasema basi wachukuage zote tusiwape wananchi. Wale jamaa waliamua kuondoka. Baadaye yakaja majibu. Hapana, kumbe wamechukua zile zile 182. Lakini mbunge asiwepo pale. Tukaona ni vizuri. Tulikuwa tumetenga ekari 50 msitu wa kijiji. Tuliamua kuchukua mbunge, hayupo wala tujamuita.
Tukaenda kumpa eneo ambalo tulikuwa tumetenga ekari 50 msitu wa kijiji. Tukampa mbunge. Hakuna kusema atachangia nini. Ni sisi tulitoa kama shukrani. Haya. Ule msitu ambao tulikuwa tumetenga kama msitu wa kijiji tuliamua kuubadilisha. Tukaja huku kwenye ekari 182 tukapima ekari 50 zikawa ndio msitu wa kijiji. Kwa hiyo eka nyingine zilizobaki akasema ni za wakubwa. Kwa nini changamoto imeingia?
Eka ngapi alisema za wakubwa?
Kati ya hizo 182 ukitoa 50 sasa zilizobakia ina maana ni 132.
Alisema ni wakubwa gani?
Hakuwataja. Ila alisema ni wakubwa wa pale pale halmashauri, kwa maana akiwepo na mkurugenzi. Kwa hiyo kilichotokea baada ya kuona juhudi za mheshimiwa mbunge zinavyoelekeza Kakoma, dawati zimekuja. Sijajua sijui shetani gani anayempanda, alikuwa anafikiri anamkomoa, kumbe anajikomoa. Aliamua kuja kumwita mtendaji wa kijiji, akamwita na mwenyekiti wangu ambaye ni wa kijiji. Walichoongea mimi na wewe hatujui.
Nagombea nilijipima nikaona nastahili kuwa mbunge wenu. Na kama nilijipima zile kura 5 alizopata yeye kwenye kura za maoni, lazima jitathmini kuzungumza na mimi. Mimi sio saizi yake. Anapocheza na ardhi ya watu wa Kakoma, anapocheza na Watanzania walionichagua, sura yake sio barabara ya mimi kupita. Ametangaza uadui wa kudumu na mimi. Sijui mnanielewa na Kakoma. Ili ninalosema ni sawa au sio sawa? Kwa nini anakuja kuwadhulumu ardhi alafu anatengeneza mambo ya ovyo? Haya, hiyo ardhi mliotenga kwa ajili ya watu wakubwa, ni wakubwa wangapi wameichukua? Mwenyekiti, wakubwa wangapi wamepewa hiyo ardhi? Naomba uchukue mic. Hiyo ardhi mliotenga kwa ajili ya watu wakubwa, ni wakubwa wangapi wamepewa?
Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge, samahani ulimi
Wala hakuna shida, mimi mwenyewe ni diwani pia.
hiyo ardhi baada ya watu kumfuatilia, ameamua kuirudisha tena kijijini, akaambia naomba hiyo kamati kapime ile ardhi. Lakini bahati nzuri wamekuta na mimi ni kisiki cha mbanga. Nimesema siwezi kwenda mpaka kwanza nirudishwe kwa mwenyekiti wa kamati ya ardhi, na pia aje na barua maalum, na ikiwezekana afanye mkutano kama huu, maana aliniondoa sikuwepo. Aje afanye mkutano sipo na niondoke.
Mimi nakueleza, mimi si ndio mbunge wako, si ndio?
Ndio, ndio.
Waliokuchagua wewe kuwa mwenyekiti ni nani?
Ni wananchi.
Wananchi.
Ndio.
Sasa yeye ni sehemu ya wananchi wetu.
Hapana.
Hayo mamlaka aende akafanye kwao Kilombero, Morogoro.
Ndio.
Kwao ukabaki kuwa mwenyekiti. Hatutaki kuoneana hapa. Tunachotaka mwenyekiti, tendeni haki kwa wananchi waliowachagua.
Haina tatizo.
Ile ardhi kairudisheni kwa wananchi, sio ya kwake. Sijui umenielewa?
Nimeshakuelewa.
Kama kuna mkubwa basi taarifa ziwe wazi. Mimi ninachotaka ni wazi kwa wananchi. Nani amepewa nini? Sasa unaona alikuwa anaongea yale maneno, diwani yuko hapa. Diwani ambaye hajui hata nilipigania ile ardhi kwa namna gani. Yeye amepata ardhi na hajachangia chochote. Kibaya zaidi, mwenyekiti wa chama chake amepewa ardhi na hajachangia.